Jeshi la Magereza limekabidhishwa vifaa kwa ajili ya kusajili wafungwa kwa njia ya biometric. Vifaa hivyo ambavyo kwa pamoja vina thamani ya shilingi milioni 700 vitatumika kusajili wafungwa hasa wanaopatikana na makosa ya uhamiaji haramu ili kuweka kumbukumbu zao vizuri. Msaada huo unahusisha vifaa vya kuchukulia alama za vidole, kompyuta na kamera umetolewa na shirika la kimataifa la kuhudumia wahamiaji IOM jana Alhamis. Meneja miradi wa IOM Charles Mkude amesema kati ya seti 107 za vifaa hivyo, jeshi la magereza limepatiwa seti 20 na vifaa vilivyosalia vitapelekwa kwenye idara ya uhamiaji.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukabidhi vifaa hivi vya kielektroniki ambavyo vitaisaidia idara ya magereza kuweza kuchukua kumbukumbu za wahamaji ambao wanajikuta kwamba wamekinzana na sheria. Kwa hiyo wanaingia kwenye mgogoro na sheria, kwa hiyo wanakuwa wamehukumiwa kwenda kutumikia kifungo au kuwekwa kwenye magereza mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo taarifa zao tukizipata sisi itaweza kusaidia katika kujua kwamba wana mahitaji gani katika kwa wao kuja hapa nchini. Kwa hiyo na sisi tuweze kusaidia kuweza kuona kama tukawasaidia kwenye mahitaji yao. La msingi ilikuwa ni kuweza kuwasaidia kuweza kurudi kwa wale ambao watahitaji kurudi ndani ya nchi yao, basi tuwasaidie kuweza kurudi.
Akizungumza baada ya kupokea vifaa hivyo, Kamishna Jenerali wa Magereza Dr. Juma Malewa amesema vifaa hivyo vitasaidia kudhibiti na kuwatambua wafungwa wahamiaji ambao hufanya makosa mbalimbali ya uvunjifu wa sheria za nchi. Amesema awali mfungwa mhamiaji alikuwa akitambuliwa kwa kuchukuliwa maelezo yake kwa kusema majina, huku wengi wao wakiwa hawana nyaraka zozote ikiwamo hati za kusafiria.
Napenda nitoe shukrani zetu za dhati kabisa kwa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wahamaji kwa kuja leo katika makao makuu yetu ya Jeshi la Magereza na kutupatia msaada wa vifaa vya kisasa vya kuweza kutunza kumbukumbu za wahamiaji. Swala la wahamiaji ni swala la kipindi kirefu, limekuwepo miaka mingi, lakini kwa hivi sasa swala hili linachukua sura mpya kwa sababu ya mabadiliko ya makosa makubwa yanayofanyika na binadamu. Hapo awali walikuwa ni wahamiaji tu wa kuhama nchi moja kwenda nyingine kwa kutafuta aidha maslahi au kwa kukimbia mambo fulani fulani kutoka kwenye nchi zao, lakini kwa sasa uhamiaji huu unachukua sura mpya ya kuweza kuchukua vile vile na wahalifu wengine ambao wanaweza kuwa wametoroka kwao baada ya kufanya uhalifu au wakafanya uhalifu katika nchi wanazokwenda. Kwa hiyo kwa kuwa na vifaa hivi vitatusaidia kutambua huyu mhalifu au huyu mhamiaji haramu aliyekuja ana tabia gani na kama ameshawahi kuja nchini kwetu. Kwa hiyo kumbukumbu zao za alama za vidole na kumbukumbu zingine tutakazozipata hapa za rangi za